Bwana mtazamaji, tupo na Kiwewe hapa. Naona mambo sio mabaya Kiwewe. Miaka imeenda, siku zimesogea na maisha pia yamebadilika.
Ah, mm.
Kiwewe huyu sio yule wa kipindi kile tunamuona kwenye Kaole.
Ndio.
Kwanza pole sana ndugu yangu.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo limetokea. Tunasema ni mipango yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu sisi tulifanya yetu, lakini Mungu kaamua na kampenda zaidi. Sisi tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi msanii mwenzetu Pembe.
Labda kitu gani tunaweza kuzungumza kwa Watanzania kutokana na msiba wa Pembe?
Kikubwa wa Tanzania ni kumwombea msanii mwenzetu Pembe, kwa sababu Pembe ni msanii ambaye aliwaburudisha watu wengi, aliwachekesha watu wengi, na wengi wamekuwa pengine walikuwa wanamfuatilia mpaka umauti umemfika. Kikubwa wa Tanzania ni kumwombea ili mwenzetu apokelewe sehemu anayoenda. Kikubwa ni dua na maombi zaidi.
Tunafahamu kwamba Pembe au wewe ulingana naye umri kabisa ni mzee, ila kwa mara ya kwanza kabisa mnakutana ilikuwa ni mwaka gani mkaanza kufanya filamu zenu?
Mimi nilipokutana na mwigizaji mwenzangu marehemu Pembe ni Kaole. Kaole ndipo nilipojiunga mimi 2005, nilipoingia tu Kaole ndo nikakutana na msanii mwenzangu Pembe, lakini nilipoingia tu pale tulishirikishwa kwenye comedy moja na Benny Blanco inaitwa Mizengwe, ndipo nilipocheza, lakini sikushiriki naye pati moja, ila tulikuwa kwenye na filamu moja tu, lakini baadaye ndo tulikuwa napata nafasi ya kukutana naye na kushiriki naye kwenye zile filamu za Inye zile tulicheza na comedy nyingi, nilishiriki naye marehemu Pembe.
Hiyo filamu ya Mizengwe unaweza kukumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka huo 2005, kwa sababu na nilivyoingia tu nilipoonyesha kipaji changu pale Beni akanichagua na nikashiriki na wakongwe, kwa sababu mimi nilivyoingia nilikuwa underground, lakini kipaji changu ndio kilichonifanya niingie kwenye hiyo movie Mizengwe.
Kuna namna yote ambayo labda career yako, kipaji chako, marehemu alihusika mpaka huyu Kiwewe tunayemfahamu sasa hivi tunamfahamu, na ukifikiria unasema da, kwenye maisha yangu bila huyu nisingekuwa hapa labda.
Ni wanasema kwa kipindi kile ni yani walikuwa wananishauri jinsi ya kuigiza comedy na kuniweka chini yeye Senga, kwa sababu nilivyoingia tu Kaole watu wa kwanza kwanza tu kuniona alikuwa Pembe na Senga, na ilikuwa wananiambia bwana, umeingia huko kwenye fani, usiache, usikate tamaa, kuna watu watakukatisha tamaa, lakini kikubwa tu ni kuipambania sanaa yako. Na alikuwa hawaniachi, nilikuwa nakutana nao na kunipa madini, wanasema wanakupa madini ya kusonga mbele mpaka hii mwishoni mwishoni huku nimeshiriki naye, kuna comedy moja ya YouTube nimepiga naye mzee Pembe, kwa sababu nilimpiga mimi simu nikamuita location, alipokuja tukashiriki naye ni huku Kudovya, Yombo Dovya, alifika na tukafanya comedy ya mwisho, ndo comedy yetu ya mwisho kufanya naye.
Mathalan ukapewa kalamu labda uweze kumchora character ama tabia za marehemu Mzee Pembe kama msanii mwenzako, kama babako. Hasa Mzee Pembe alikuwa ni mtu wa design gani hasa kwako?
Kwanza alikuwa mtu wa comedy sana, mchekeshaji. Yaani ukikutana naye tu kwanza anakuchekesha mwenyewe comedian, ila anakuchekesha. Kwa sababu mara ya mwisho kufanya naye kazi nilipomwita tu Pembe, nilipomwita akaniambia, vipi uliniambia nije na rungu ama nije tu hivi hivi? Nikamwambia ungekuja nalo. Nalo lile zito kulibeba beba kuingia nalo huku na huku zito, kwa sababu linafikia umri wa mtu. Pembe anakuambia lile rungu lina miaka mingi kubwa. Kwa hiyo akasema nimelisahau bwana, sasa hivi bwana siwezi kulibeba beba, nabeba kwenye sehemu tu nikiitwa maalum, wakiniambia nije na rungu na kuja nalo, lakini hapa nimekuja hivi hivi. Vipi? Nikamwambia haina shida, turekodi hivi hivi, lakini usika wake mkubwa ni rungu. Ukimwona tu Pembe rungu lipo hapo. Kwa hiyo kikubwa ucheshi, kutana naye ucheshi, mtu wa matani, mnataniana, mnachekeshana, basi alikuwa sio mtu wa kukasirika kasirika, hapana. Yeye ni comedy tu moja kwa moja.
Kitu gani hasa unakikumbuka ukifikiria the way ambavyo ulivyokuwa anaishi, the way ambavyo ulikuwa mnaigiza, unaona kwamba ndo basi naweza kukipata, kukisikia, kukitazama kwa mtu yote hasa?
Vitu vingi. Kuna siku huwa anakaaga mara nyingi anakupigia simu. Vipi mdogo wangu upo? Mwanangu upo? Naambia nipo baba. Tafutani tu nani bwana, kwa sababu mimi nakaa maeneo ya Dovya huko huko. Nakaa. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anatamani kuna mara nyingi alikuwa anamuona kwa sababu maskani yake ilikuwa hapo Abiola, sehemu moja alikuwa anacheza sana bao.
Bao ndo alikuwa unamkuta hapo mara nyingi, iwe jioni tu, ikifika jioni basi tunamkuta anakaa na watu, huwa anacheza bao, nikipita pale namsalimia, mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana sana. Kikubwa ni kumuombea. Kikubwa chobaki ni kumuombea mwenzetu ametangulia. Hii safari ni ya kila mtu, haikwepeki. Haikwepeki, yani vyovyote vile, hata kama utakuwa unapaa juu, unapaa na ndege, unaenda, lakini haikwepeki. Hii safari ni ya wote. Kikubwa ni kumuombea msanii mwenzetu marehemu Pembe.
Kulikuwa na combination nzuri sana kati ya Pembe na mzee Senga. Una lipi wewe la kuweza kumwambia mzee Senga? Sababu najua yeye ndo mtu wake wa karibu sana.
Combination ni kubwa, yani huu msiba kwanza ni mkubwa, na kwa ndugu yetu Senga ni msiba ambao ni mkubwa kwake na sisi. Kikubwa ni kumuombea msanii kwa sababu ni combination, kumuombea msanii mwenzake ambaye alikuwa anafanya nao kazi, na kwamba asikate tamaa, asivunjike moyo, kwamba asiseme mwenzangu ndo hayupo na yeye aka down akashuka. Hapana, ni kikubwa kumuombea na yeye kufanya zaidi, ni kuyaenzi yale ambayo aliyoyaacha marehemu Pembe. Asikate tamaa, ila asonge mbele. Sisi tupo kwa sababu comedy mtoto unacheza naye. Senga anaweza akacheza na mimi, akacheza na Matumaini, akacheza na Mkono, akacheza na wasanii wote, Mboto. Kwa hiyo kikubwa pengo lipo kweli, lakini ni kikubwa kumuombea msanii mwenzetu sana, kumuombea sana na ibada zifanyike. Kwa Senga asikate tamaa, asonge mbele. Ni kipindi kigumu na mambo magumu kweli, lakini hii inabidi yote tumwachie Mungu, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anatoa hitimisho kwa sisi binadamu. Yeah.
Huenda ikawa ni muda mrefu sana mashabiki zako hawajakuona, actually hawajamuona Kiwewe, huenda kwenye kazi kumuona kwenye matukio kama hivi, lakini leo amemuona msibani kwa mzee Pembe. Inaashiria nini? Kwamba moja kati ya silaha muhimu kwenye comedy amefariki, ukaribu uliokuwa nao ni ubinadamu ama maana yake nini?
Anapofariki mtu tunaondoa kwamba wewe ni maarufu ama mtu gani, ila kikubwa tunakimbilia kwanza kwenye majonzi, kwenye msiba, kumstiri mwenzetu. Sasa kwamba sio kwamba wameniona hapa ndio kuna kitu ambacho kitatokea, hapana. Ni kikubwa tu ni kuja kumstiri mwenzetu. Kwa hivyo vingine vyote huwa vinafuata, lakini kikubwa tu kuja kumsindikiza mwenzetu. Inapotokea tatizo, jambo lolote, tuonyeshe mstari wa mbele kumuhifadhi mwenzetu, au vingine vinafuata. Kwa hiyo KIWEWE mmeniona hapa sio kwamba nimeonekana kwa sababu kuna kitu kinakuja, hapana. Mimi nimekuja kukimbilia msiba wa msanii mwenzetu ili kuja kumuhifadhi, basi vingine vinafuata tu, hakuna kitu kingine chochote.
Basi waage wa Tanzania na pia lakini waelekeze location ya msiba ulipo na kesho kuzika ni saa ngapi. Sasa hili liko juu lako wewe.
Okay, hapa ni msibani, msiba upo Yombo Dovya. Ukiwa unatokea pengine Tandika, unatokea Gongo la Mboto, unatokea popote pale, unapanda magari pengine yanayoenda Buza, Gongo la Mboto, ama yanayotoka Gongo la Mboto kwenda Tandika, unashuka kituo kinaitwa Chama. Chama Yombo Dovya. Chama. Kituo ni maarufu sana Chama. Ukifika hapo Chama tu unaulizia kwenye msiba wa msanii Pembe, basi yani haupotei kwa sababu msiba ambao umeshafahamika, watu wengi wanapafahamu hapa kwa Pembe msibani. Ukifika tu hapo Chama, shuka Chama, ulizia naenda msibani kwa Pembe, kuna bodaboda, kuna kutembea kwa mguu. Ukishuka tu unavuka barabara, ama ukitokea Tandika uvuke barabara unakuja tu kwa mbele utakuta kuna njia ya lami. Ukiona tu inaingia njia ya lami ambayo inaingia ndani ndani, uliza tu kwenye msiba, upotei. Nadhani upotei. Njooni wa Tanzania tuungane, tumsindikize mwenzetu, msanii mwenzetu, ndugu yetu ambaye alituburudisha kwa miaka mingi sana. Msiba upo Yombo Dovya, kituo Chama. Naam.
Haya bwana, asante sana.
Asante sana.
Na pole sana.
Asante sana, hii pole ya wote. Pole ya wote, asante.
Asante.